Mrekodie mmeo waone.
Nimrekodi. Haya.
Hiyo pamba weka,
Ah, hii. Kwa sisi tulikuwa tunapata mafeki, tulikuwa hata hatuelewi.
mrekodie na hichi kipimo.
Nimeshachukua kipimo. Kwa hapa ndo tunasubiria majibu. Tunasubiria majibu hapo. Nipige pause kwanza. Mbona kama imefutika au? Wewe na somo moja tu jamani. Bado. Au ndo imepona. Yaani mpaka dawa zako zimebidi nizizoee. Yaani mpaka washaniita mama machupa. Haki ya Mungu. Kila sehemu naenda nazo. Naona machupa yako, naambia niacheni. Yaani leo ndo nimejipa off. Nikasema leo napo ninywe maziwa nile vizuri. Maana kuna vitu inabidi uviache.
Odi odi, jamani, salamu alaikum.
Sasa tupe dakika 5 tu.
Waalaikum salaam.
Dakika 5 basi, haya, jitahidi kidogo.
Sije.
Mama machupa. Asubuhi asubuhi na majungu yangu. Niwahi kujipikia, kunywa, niandalie watoto kama nikiwa nyumbani, kama nimesafiri na kwa ni shida. Sema saa ingine nilikuwa najitahidi, yani hata kama muda umepita, najitahidi muda hata kama umesogea, ninywe tu. Ile ya uji mara mbili kwa siku na ile ya masaa matatu ndio saa ingine nilikuwa napishana nayo. Ila cha asubuhi cha miti, mpaka ulimi ulinibagua. Cha miti ile, kile nilijitahidi sana.
Okay.
Mume wangu mpaka ananiambia hivi mimi nitaweza kweli? Maana hiyo ya uji hiyo. Umejitahidi kwa kweli. Anambia utaweza tu. Akaniambia hivi muulize kama kuna option nyingine ukiachana kunywa uji. Labda kuchanganya tena kwenye maji usinywe uji kila siku. Nikamwambia hiyo hamna hiyo. Lazima hiyo lazima uinywe. Akasema du. Yaani mpaka unajua sisi mimi nilikuwa nimezoea kila kitu, chai naweka sukari, uji naweka sukari. Yaani nimefikia kipindi mpaka sukari siipendi. Yaani hata chocolate nikila naona kama kitu kigeni kwangu. Sasa vitu vya sukari sukari nikasema itakuwa hivi vitu navyo vinakutune, hivi vitu vya sukari usinywe. Sasa sasa naona hata mimi nisaidia vitu vingi. Mimi nilikuwa nikiingia kila kipindi period tumbo linaniuma. Ila toka hii nianze tumbo haliniumi. Ila sema ndio hii hali ndio imebadilika sasa hivi. Unaiona.
Dawa. Hala. Nipe kama dakika 10 hivi.
Naona kweli inatibu vitu vingi.
Leo ungetumia vizuri ungepata negative safi sana.
Kwa hiyo bado.
Mimi na wewe tuko hapa au mmoja yuko Maka mwingine Madina.
Na sasa si ndo naangalia.
Si utizame.
Kwa hiyo bado.
Ah, tizama kwanza.
Bado kwa mbali.
Arudishe.
Bado kwa mbali.
Hiyo ungekuwa unakuja kila siku napata maelekezo, mwezi mmoja mna kitu.